Uzima, Yesu huduma, Yesu upendo. Yesu, huyu ni Yesu, huyu ni Yesu. Haleluya! Kama mpenda Yesu sema amen. Kama mpenda Yesu sema ni Bwana. Atawala, aokoa. Yesu.
Yesu anasema mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima, na kila akae ndani yangu yeye atazaa sana, kama vile tawi lisivyokaa kati ya mti haliwezi kuzaa, hivyo yeyote akae ndani yangu yeye atazaa, maana atakuwa ni tawi katika mti wangu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi.
Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi neno lolote bila wewe
Kwa sauti.
Yesu. Mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu.
Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu, Yesu, oh, Yesu, oh, Yesu, Yesu, oh, Yesu, oh, Yesu, oh, yeah. Mimi siwezi neno lolote bila wewe. Karabasopa ragaduba makakupa antarabasia rebabasopa ragadush randa ramandeko boboyanta ziza baharaboza pailaizaita pagaduza antaramandi ziza barande kabayanto. Mimi siwezi ziza baharabosh neno lolote bila wewe Yesu. Rasopa handarigadish pasondi anta rebasaya boga maiziza baraande karabadush kapando regabadush pailaidaiza mazuza agabash rekabaanto zainagadash rebosa anta. Baba nakushukuru, Baba nakubariki, wewe unaweza. Haleluya, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega, ni mwanzo na ni mwisho. Jesus.
Kuna kama we Mungu unayestahili. Hakika utukufu wako ni wa ajabu.
Yes.
Hakika unaweza, unatosha.
Yes.
Nikulinganishe na kitu gani? Nikufananishe na kitu gani?
Hakuna.
Wewe ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wewe ni niko ambaye niko. Unaweza kuwa chochote kwa ajili ya haja za watoto wako.
Shabbat.
Umesema umelikuza ahadi yako kuliko jina lako mwenyewe. Hakika unastahili. Pokea sifa na heshima. Baba, tunasema ni asante. Leba soto. In Jesus Christ's name I pray. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jesus.
Yes.
Jamani, hallelujah. Jamani, hallelujah.
Amen.
Mahali hapa pana utukufu wa Mungu.
Amen.
Jamani, hallelujah.
Yes.
Hallelujah.
Yes.
Yesu yuko mahali hapa.
Amen.
Utukufu wa Bwana uko mahali hapa. Nataka nikwambie neno moja kwamba ulivyoingia sivyo utakavyoondoka.
Mm. Yes.
Kuna badiliko katika ulimwengu wa kiroho limetokea mahali hapa. Kama wewe ulikuja ukiwa mgonjwa, tarajia kuondoka ukiwa umepona.
Amen. Mm. Amen.
Kama wewe ulikuja ukiwa na shida, tarajia kuondoka ukiwa umepokea haja ya moyo wako.
Yes.
Kama wewe ulikuja unasumbuka na maradhi, tarajia kuondoka ukiwa na uponyaji. Kama wewe ulikuja ukiwa na majaribu, tarajia kuondoka ukiwa na ushindi.
Amen. Yes.
Haleluya. Jamani, haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Yesu yu hai.
Amen.
Yu hai leo. Yesu yu hai.
You high leo.
Yu hai leo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Haleluya. Basi kae chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Ni furaha yangu leo kukusanyika watoto wa Mungu kwenye ibada hii tukiwa mimi nina furaha binafsi kwa sababu niko na baba yangu wa kiroho. Amina.
Amen.
Haleluya. Sisi tunaamini kwa habari ya wazazi wetu wa kiroho. Amina. Kuna mtu mwingine anaweza akasema unamhitaji huyu ni baba yako wa kiroho.
Amen.
Yesu alisema kwamba baba yangu hata sasa anafanya kazi. Amina. Baba yangu hata sasa anafanya kazi, na yeye anipokea mimi ampokea baba yangu alinipeleka.
God.
Asiyenipokea mimi, manake hata baba yangu hawezi akampokea.
Amen.
Na yeyote atakayepokea nyinyi, kwa kuwa nyinyi ni wa Kristo, basi mmempokea pia na baba yangu. Haleluya. Kwa hiyo sisi tunaamini kwa habari ya wazazi wa kiroho.
Amen.
Amina.
Amen.
Haleluya. Hata Biblia inanena kwamba Elisha alipokuwa na Eliya alimuita Eliya baba yangu, baba yangu.
No.
Amina.
Amen.
Tunaona hata Musa alipokufa, Biblia inasema kwamba Mungu alimuinua Joshua aliyekuwa ni mtoto wa kiroho wa Musa, ambaye Biblia inanena kwamba mtumishi wa Musa.
Amen.
Joshua mtumishi wa nani?
Wa Musa.
Wa Musa. Maana yake ni kwamba Joshua mzazi wake wa kiroho aliyekuwa anamfunza mambo ya kiroho, anamtrain kwa ajili ya kuja kufanya kazi ambayo Musa atamaliza, alikuwa ni Musa. Kwa hiyo Joshua alimuita Musa baba. Sema baba.
Baba.
Amina. Sisi tunajifunza kwa habari ya source, chanzo. Source ni Mungu, sawa? Kupitia Mungu tunampata Yesu. Kupitia Yesu tunawapata mitume wake 12. Kupitia mitume wake 12 tunakuja kuwapata wazazi wetu wa kiroho. Amina.
Amen.
Ambao pia na wao wanamwamini Yesu. Amina. Na sisi tunamwamini Yesu.
Amen. Yesu.
Kwa hiyo mimi nina baba yangu wa kiroho mahali hapa. Haleluya. Na nyinyi mnamuita babu.
Amen.
Nani?
Babu.
Babu, si ndio eh?
Yes.
Manake nyinyi ni wajukuu wake. Haleluya.
Amen.
Na nikupe siri moja, ili uweze kufanikiwa Lazima uambatane na mtu aliyefanikiwa ili akuinue. Sawa eh?
Yes.
Sawa eh?
Amen.
Hauwezi ukafanikiwa bila mtu. Yaani hata yeyote aliyefanikiwa duniani lazima alimpata mtu. Yesu ili aweze kuanza kazi aliyotumwa na baba yake, alimhitaji Yohana Mbatizaji ili ambatize, ili kusudi aweze kutimiza haki yote. Ili Haruni afanye kazi vizuri alimhitaji Musa. Sawa sawa.
Naam.
Tunamwona hata Paulo alimuinua Timotheo. Sawa. Kwa hiyo tunaona kila mtu aliinuliwa na mtu mwingine.
Yes.
Hata Musa alimuinua Joshua. Sawa. Kwa hiyo na wewe ili uinuliwe unahitaji mzazi.
Amen.
Kama ilivyo kimwili, ili mtoto azaliwe lazima baba na mama wahusike. Vivyo hivyo hata mambo ya kiroho, ili upate kuongezeka na kumjua Mungu zaidi, utamhitaji mzazi wa kiroho atakayekuwa na kuombea, atakayekuwa na kushika mkono, atakayekuwa na kushauri, atakayekuwa anakutunza, atakayekuwa anakufanyia vitu vingi vya kiroho. Sawa?
Yes.
Na yeye vivyo hivyo, na yeye ana mzazi wake wa kiroho.
Kiroho.
Ni hivyo, hata yule mzazi wake kiroho ambaye ni babu, na yeye ana babu, ana mzazi wake ambao
Naam.
sisi tunamuhitaji, sijui babu wa mababu wa mababu. Yaani ni hivyo, ni hivyo. Sawa eh? Umeelewa? Umeelewa eh?
Ndio inakuwa hivyo.
Umeelewa eh? Sasa ndio hivyo. Kwa hiyo mimi na furaha siku ya leo kuwa na baba katika ibada hii. Haleluya. Na ninaamini utabarikiwa bila shaka.
Amen. Yes.
You will be blessed, I believe.
Naam.
Yaani you never be the same again, hautabakia vile vile. Lazima utaondoka ukiwa na kitu cha tofauti. Sawa? Maana baba amejawa na mawazo, amejawa na mashauri, amejawa na maonyo, amejawa na haleluya.
Amen. Amen.
Yaani amejawa na chakula. Unapokuwa na njaa, chakula yeye anacho. Unapokuwa na kiu, yeye maji anayo. Maana ni baba, anafahamu namna ya kumlea mwanao, ndio? Kwa hiyo leo tumebarikiwa. Mmebarikiwa nyote kuwepo katika ibada hii. Haleluya. Haleluya. Hivyo tuna baraka kubwa siku ya leo.
Amen.
Sema nina baraka kubwa siku ya leo.
Nina baraka kubwa siku ya leo.
Tena huyu ni mtu sio wa taratibu taratibu. Huyu ni mtu ambaye shetani anamjua, Mungu anamjua, maana ndiye aliyemuita. Sawa? Ni mtu ambaye kashaweza kwenda mbinguni, sio mara moja wala sio mara mbili.
Yes.
Alishawahi kwenda kuzimu, sio mara moja wala sio mara mbili. Ni mtu ambaye alishawahi kukutana na Bwana wetu Yesu Kristo live.
Tuambie.
Alishawahi kumwona shetani live, wakutana na shetani katika mission za kiroho. Ni mtu ambaye ana mambo mengi, ana soria nyingi, kapitia vita nyingi, kashinda majaribu mengi. Kwa hiyo ukikaa naye atakupa namna alivyoshinda na wewe uweze kushinda. Ukijitenga naye utakuwa hauwezi kushinda vita vyako. Hivyo inakupasa ujiambatanishe naye. Sawa?
Amen.
Kaa na mtu aliyefanikiwa na wewe utafanikiwa. Ukikaa na mtu aliyelaaniwa na wewe utafanyaje?
Yes. Utalaaniwa.
Utalaaniwa. Hata ndege wanaofanana huruka pamoja. Ndivyo ilivyo jamani, ukweli ndio huo.
No. Amen.
Kwa hiyo tuna baba.
Amen.
Ibada hii imejaa na neema tele na upako mafuta tele na neema mbalimbali.
Yes. Naam. Amen.
Haleluya. Kama wewe ni mgonjwa, kuna neema ya uponyaji.
Amen. Yes.
Kama wewe ni kiziwi, kuna neema ya kuona.
Naam.
Kama wewe ni kipofu, kuna neema ya kusikia. Kama wewe ni kilema, kuna neema ya kutembea.
Yekasha. I receive.
Kama wewe ni maskini, kuna neema ya kuwa tajiri. Kama wewe ni fukara, kuna neema ya kubarikiwa siku ya leo.
I believe.
Kama wewe ni maskini wa kiroho, habari njema ipo kwa ajili yako.
I believe.
Haleluya.
I believe.
Haleluya.
Amen.
Basi kabla sijamuinua baba yangu siku ya leo, ninapenda nikaribishe watu wenye ushuhuda waje wamwaibishe shetani, maana imeandikwa, aliye naye mwana hakosi huo ushuhuda. Na tunafahamu kwamba imeandikwa, nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Sawa?
Amen.
Amina. Kwa hiyo inatupasa kumshuhudia Mungu.
Amen.
Tunapomshuhudia Mungu tunakuwa tunamwaibisha shetani Hivyo imani ya mtu mmoja aliyekuwa iko chini inainuliwa tena kwa upya, kwa sababu amesikia shuhuda. Kama huyu ameweza kuinuliwa namna hii, ameshinda namna hii, vivyo hivyo na mimi kumbe nikitia moyo nitashinda. Hivyo ushuhuda una nguvu ya kumshinda shetani, sawa? Kwa hiyo wangapi wana ushuhuda?
Yes.
Wangapi wana ushuhuda?
Amen.
Haleluya, haleluya, amen.
Amen.
Karibu sana na Mungu akubariki. Ninaamini wote tuna ushuhuda. Hata tu kuamka salama ni ushuhuda, hata tu kupumua ni ushuhuda. Kuna wengine hapumui, sawa, lakini wewe unapumua ni nini? Ni ushuhuda. Sema nina ushuhuda, nina ushuhuda.
Nina ushuhuda. Nina ushuhuda.
Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom.
Shalom peace.
Shalom.
Shalom Maranatha.
Je, mna amani?
Tuna amani.
Je, mna furaha?
Tuna furaha tele.
Napenda kumshukuru Mungu kwa kuweza kuniwezesha mpaka muda na masaa kama haya, Jumapili ya tarehe 12 mwezi wa 12. Napenda kumshukuru Mungu kwa maana si kwa akili yangu mimi mwenyewe, ila ni kwa mapenzi ya Mungu na liko kusudi siku ya leo ili Mungu alitimize. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu kwa uzima na afya njema alionijalia mpaka siku ya leo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa matendo yake makuu alionitendea. Ni mengi sana, haiwezekani kuelezea, lakini namshukuru Mungu.
Hallelujah. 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 Jesus, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Leo ni tarehe 10 mwezi wa 10. Leo serikali ya mbinguni imekamilika mahali hapa duniani kwa watu wa rohoni wanaofahamu namba. Leo kuna matukio ya kiroho yasiyokuwa ya kawaida, kwa sababu Mungu pia hutembea na namba.
Yes.
Sawa?
Amen.
Namba 1 inawakilisha Mungu ni mmoja. Sawa? Namba 2 inawakilisha majaribu. Sawa? Namba 3 inawakilisha utatu mtakatifu wa Mungu. Sitaki nielezee kwa undani. Namba 4 inawakilisha ulimwengu. Namba 5 inawakilisha neema, nyota. Namba 6 inawakilisha mwanadamu. Namba 7 inawakilisha ukamilifu wa Mungu. Namba 8 inawakilisha kuzaliwa upya, wokovu. Namba 9 inawakilisha matunda ya Roho Mtakatifu. Sawa? Na kalama za Roho Mtakatifu, vipawa. Na namba 10 inawakilisha hukumu. Namba 10 inawakilisha nini? Hukumu. Namba 11 inawakilisha ufalme usiokamilika. Na namba 12 inawakilisha ufalme uliokamilika. Mbinguni kuna malango 12. Sawa? Wanafunzi wa Yesu walikuwa 10. Amina. Wana wa Israeli walikuwa 10. Amina. Na hata Yesu akasema, je, mnadhani mimi siwezi kumwagiza Baba yangu naye akanishushia malaika 12, jeshi la malaika mbinguni ambao wanaitwa manaimu. Sawa? Pia mbinguni kuna malaika 10 ambao ni malaika wa Yesu. 12 pia tunaposoma Biblia inazungumzia 12 katika maeneo tofauti tofauti. Hivyo wanatheolojia wanasema 12 inawakilisha ufalme wa Mungu uliokamilika. Kwa hiyo leo tupo 12, 12. Kwa hiyo serikali ya Mungu imekamilika siku ya leo, na pia nina baba yangu wa kiroho. Kwa hiyo leo tarehe ngapi? 10 na ngapi? Leo tarehe 12 jamani, au 12. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata 14 ambao naisema huyu, japokuwa sio leo, leo tarehe 12. Haleluya. Kama na zoom kamera hii hapa 12 ya kalenda yangu hii hapa, mimi sendagi sikosagi majira. Yeah. 12 12 12 Disemba, sawa? Bwana Yesu asifiwe. 14 pia ni namba nzuri sana ambao wana wa Israeli walimchinja Pasaka siku ya tarehe 10.
Tarehe 14, japokuwa leo sasa tarehe 14, sawa eh? Kwa pia ni siku nzuri sana. Basi nisichukue muda mwingi, kwa heshima na taadhima ningependa kumuinua baba yangu, ila nitaka anapoinuka tusimame tumshangilie Mungu kwa heshima ya mafuta aliyoyabeba aliyonayo. Tusimame tumshangilie Mungu kipindi anakuja madhabahuni. Haleluya. Tusimame. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baba, baba, baba huyo. Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wageni, majina naitwa Boniface Victor, nabii wa Mungu. Amen. Tafungua neno letu kwa sala, kisha tutasoma Biblia maneno machache. Amen. Baba, katika jina la Yesu unasema asante kwa uwepo wako mahali hapa. Asante kwa kuangalia watoto wako na kuwalinda. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amen. Ufunuo 12 mstari wa 6 na wa 7. Ufunuo 22 mstari wa 6 na wa 7. Anasema, kisha akaniambia, maneno haya ni amini na kweli, naye Bwana Mungu wa roho za manabii alimtuma malaika wake kuwaonyesha watumwa wake upesi, kuonyesha watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Na tazama naja upesi, heri yeye ashikaye maneno ya unabii wa kitabu hichi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoa andiko hili ili tuone namna gani Mungu anavyotuma wajumbe wake kwa watumishi wake, kwa manabii wake. Alichosema mchungaji ndio anachosema Roho Mtakatifu anachotuongoza. Bwana amenituma na akanichukua, akamtuma mjumbe wake malaika. Amen. Alimtuma mjumbe wake. Unajua wakati na sali, nilikuwa ninasali, lakini nilikuwa bado ninacheza kamari, sawa? Nina beti. Sasa nilipokuja kushikwa, shetani akanishtakia mahali hapo, na nilikuwa na diary huku naandika mipira, huku naandika masomo, masuala ya nani ya Biblia na masomo, yani nilikuwa nimechanganya. Sasa niliposhikwa, nimekamatwa, sawa, kutoka mbinguni, nikaambiwa uruhusi kutoka hapa, napelekwa na kurudishwa. Lakini siku nikaambiwa uruhusiwi kutoka hapa. Nikauliza kuna nini, sijajibiwa. Ndipo nikaja nikakamatwa, nikapelekwa kuzimu, nikafungwa minyororo. Lakini alikuja Bwana kunitoa. Amen. Bwana alikuja kunitoa, alikuja na diary yangu, diary niliacha, najua kabisa hii diary nimeacha nyumbani kitandani, lakini alikuja nayo.
Akaja akanishika tu kwenye mikono, minyororo ile ikakatika. Kisha akaanza kupitia ile diary kusoma kimoja baada ya kingine. Kila neno nililoandika pale, hakuna neno aliyoruka. Yaani pale nilipoweka wino kwamba eti kwamba ataruka labda ajumlishe ukurasa mzima, hamna. Yaani kila mstari nilioandika anapiga X, kosa. Mimi nimesimama naangalia. Sasa nilikuwa nimeandika mambo mengi ya mipira. Yaani Arsenal, si nani, vyote napiga X, kosa, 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 kosa. Mpaka alipofika pale kwenye vifungu vya Biblia nilivyokuwa nimeandika na nilipokuwa nimeweka ratiba ya kufanya maombi ya kusali. Pale ndipo akapiga tiki, akatabasamu, akamwambia mwacheni aende. Amen. Sasa nilipotoka nje kuzimu, nikatoka nje, palikuwa na kama ukungu, yaani kama vile mtu anaposimama baharini afu haoni mwisho, ndivyo ilivyokuwa. Yaani pana ukungu, hauoni mwisho, wala hujui uende wapi upitie wapi. Lakini kwa nguvu zake Mungu baada basi nikajikuta tena niko chumbani kwangu. Fumba na kufumbua nikajikuta niko chumbani kwangu. Ndipo Bwana akamtuma malaika. Akamtuma malaika. Na hapo nilipoona naye akuongea na mimi mpaka siku aliponipa ujumbe wa kuleta kwa watu wote, ndo akaongea na mimi. Na kuanzia hapo ndo akawa anaongea na mimi. Amen. Nimeenda mbinguni sijamuona, ninaenda na kurudi. Nakutana na malaika nini, wananiongoza, sijaona naye. Nilipoonana naye kuja kunitoa kwenye mnyororo, hajaongea na mimi chochote. Sawa. Mpaka alipokuja kuniagiza ndipo akaanza kusema na mimi. Na akaanza kuja anasema na mimi, ananielekeza, anakuja ndani. Kwa hiyo alimtuma malaika, nenda kamchukue. Kwa hiyo nimekaa ndani, sina hili wala lile, na tafakari yale yaliyotokea, nikashangaa nimeshikwa hapa nyuma kwenye kola. Umeshikwa kabisa hivi, unavutwa kupitishwa juu, unapelekwa juu. Kwenye bati umepitaje, imekuwaje, haijulikani. Unapelekwa juu na upepo unausikia kabisa, upepo unapokupiga. Kwa hiyo huwezi kuangalia hivi kwamba huyu aliyenishika ni nani, kwa sababu upepo ni mkali. Kumbe yule malaika alitumwa anipeleke kwenye chuo cha Biblia ambacho kiko mbinguni. Kwa tulipofika pale njia panda, hii ya kuzimu, kushoto ya kuzimu, ya mbingu imenyooka. Tukapita tukanyosha moja kwa moja mpaka nafika. Tulipofika njia panda ndio nikasikia sauti anasema mpeleke chuo. Tulipofika pale nikajiuliza, huyu hivi alionibeba ni nani? Hebu nigeuke nimwangalie. Yaani ilikuwa kama jengo hivi, ameniacha kwa hapa. Sasa nikageuka nimwangalie, alifika kwenye kona pale akapotea, akayeyuka. Nikajua kumbe alikuwa ni malaika ndo amenipeleka kule. Kwa hiyo nimesoma chuo cha Biblia cha mbinguni na nikawa naenda. Wakati mwingine Bwana mwenyewe anakuja anafanyaje? Anafundisha na malaika. Lakini siku ambayo sijaenda, sijui kwa nini sijaenda. Mimi hapo nakuwa sijui kwa nini sijaenda. Lakini siku ambayo sijaenda ndipo anakuja malaika kuja kunifundisha Biblia. Amen. Kwa hiyo hapa unapoona sijafundishwa Biblia na mtu yeyote, bali ni malaika, ni Yesu mwenyewe. Mbinguni kuna chuo cha Biblia na kuzimu kipo na duniani kipo. Kwa hiyo sisi tunakopi vile ambavyo vipo original. Sisi tunafanya kukopi. Kwa hiyo mafundisho yote, mambo yote sijafundishwa na mtu wala kutoka kwa mtu, ni malaika ndio wa Bwana ananifundisha. Anakuja ananifundisha, anakuja ananifundisha. Na Biblia likubwa liko hivi.
Hivi. Hivi vya kwetu vidogo vidogo hivi. Sasa ikiwa hivi utashikaje? Utashika watu wawili. Yaani alishika liko hivi. Nafungua kitabu fulani, ananifundisha, ananifundisha, ananifundisha. Chochote ninachotaka kufanya au chochote ninachotaka kuleta ujumbe wa Mungu, ananiambia. Kama nitataka nitumie akili zangu mimi, lazima niambiwe kwamba hicho unachotaka kufanya sio chenyewe au unakosea. Umeona? Nakwambia kabisa unakosea. Na nashukuru hiyo akili yangu mwenyewe kufanya kazi kwa akili zangu mwenyewe, hiyo ni mara chache sana. Na hiyo si ilikuwa ishatokea kama mara moja hivi alivyokuja ndo akanifuata akaniambia hapana. Nitaka nimuelezee Mungu jinsi Mungu alivyo ili watu wamuelewe Mungu. Bwana akanijia akasema wewe hapana. Huwezi ukanielezea mimi ukamaliza. Yaani Mungu ni neno. Sawa? Na Biblia imetuambia. Na neno la Mungu ni upanga. Kwa hiyo huwezi ukamuelezea, yaani sasa hii Biblia huwezi ukaielezea ukaimaliza. Hauwezi. Utaeleza, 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 karne na karne zitapita hujamaliza hapo. Kwa hiyo huwezi kumuelezea Mungu ukamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho alichokuja kuniambia. Yaani mimi napanga kwamba niwaeleze watu ukuu wa Mungu, Mungu yukoje, Mungu anafanya hivi, anambia wewe. Wewe nenda kaeleze kwa nafasi hiyo, wewe nenda kaeleze tu maandiko hayo mangapi inatosha. Kile kunielezea mimi hutamaliza. Ndio nilichokuwa nimefanya hicho. Ndio akaja akanizuia namna hiyo. Kwa hiyo tunaona kabisa Mungu anatuma mjumbe wake kuja kutufahamisha, kuja kutujulisha mambo yake. Amen.
Amen.
Ngoja nishuhudie kidogo ushuhuda mwingine, alafu nitakuja kuwaambia kile ambacho Bwana amenionyesha hapa kwenye hili kanisa.